Hii ni Fahari News Update. Karibu sana na leo nakusogezea taarifa ya kimichezo. Kwenye update leo ninayo orodha ya majina sita ya wachezaji ambao wanakipiga kwenye ligi kuu England wenye sifa ya kuwa na miguu mikubwa sana kulinganisha na wachezaji wengine. Simaanishi urefu wa miguu yao, bali hapa nachokimaanisha ni saizi kubwa sana ya viatu ambavyo wanavivaa. Katika nafasi ya kwanza ambayo inashikiliwa na striker wa Manchester United Romelu Lukaku, ndiye mchezaji mwenye miguu mikubwa zaidi kuliko wachezaji wote kwenye ligi kuu ya England. Anakadiriwa kuvaa size nambari 13.5, yani 13 na nusu ndio size ya kiatu chako ambacho anakivaa. Nafasi ya pili kwenye orodha ya wachezaji wa ligi kuu England ambao wanavaa viatu vikubwa zaidi yupo Peter Crouch, ambapo kwenye orodha hiyo pia wanaovaa viatu nambari 12 haipo peke yake, yupo pamoja na Zlatan Ibrahimovic pamoja na Fraser Forster. Ni miongoni mwa wachezaji wenye vimo vikubwa sana kuanzia futi 6 na inchi 4 hadi futi 6 na inchi 7, ambapo kimsingi ni vimo ambavyo vinaweza kufiti vizuri sana kwenye mchezo wa basketball, lakini ni manguli na mastreka wazuri sana kwenye mchezo wa football. Nafasi ya tatu inashikiwa na golikipa wa Chelsea Thibaut Courtois ambaye anavaa viatu size nambari 11. Golikipa pekee ambaye ameingia kwenye orodha ya wachezaji sita ambao wanavaa viatu vikubwa zaidi kwenye ligi ya England. Nafasi ya nne ni Paul Pogba ambaye anavaa kiatu nambari 10.5. Tumemzoea kwa jina la almaarufu kama Pweza. Nafasi ya tano ni Cristiano Ronaldo kutoka klabu ya Real Madrid ambaye yeye anavaa kiatu nambari 9 kwa kimo chake cha futi 4 na inchi 1. Wakati nafasi ya sita anamalizia Neymar ambaye anavaa kiatu nambari 8. Shughuli ya Neymar tunaijua, shughuli ya Cristiano Ronaldo tunaijua. Hizi ndio orodha ya wachezaji sita ambao wanavaa viatu vikubwa sana kwenye ligi kuu England. Endelea kufuatilia kwenye Fahari News za kuzidi kuletea taarifa nyingi sana za kustajabisha na za kufurahisha mbalimbali za michezo, burudani, siasa pamoja na za kijamii. Mimi ni Khalid Mhina. Usisahau tu kusubscribe hapo chini ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kile ambacho kinajiri kile inapoitwa siku kutoka hapa kwenye Fahari News. Asante na kwa heri.